Open the Bible now. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 24.
Biblia inasema yeye mwenye kuzichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Ndio. Rudia tena.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Ndio. Na kwa kupigwa kwake mtaponywa.
Mliponywa.
Sio maana yake? Anasema na kwa kupigwa kwake mtaponywa.
Ponywa
Na kwa kupigwa kwake mmeponywa. Sio maana yake? Sasa yeye mwenyewe alichukua dhambi,
zetu
amechukua dhambi, atazichukua dhambi.
zetu zetu.
Alifanyeje? Alifanyeje?
Alizichukua, alizichukua, alizichukua
Alifanyeje? Alifanyeje? No, amezichukua. Atazichukua. Alichukua dhambi.
zetu
Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu.
katika mwili wake juu ya mti,
Katika mwili wake juu ya nini?
ya mti.
Pale alichokuwa akifanya pale kwenye mti, alikuwa anachukua dhambi zetu. Kwa kila anayemwamini Kristo, dhambi yake imechukuliwa. Yeye alichukua dhambi zetu juu ya nini? Ya mti.
Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki,
Sasa kama tulikuwa tumekufa kwa ajili ya dhambi, tuwe hai kwa ajili ya haki.
na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Na kwa kupigwa kwako mtaponywa. Mtaponywa.
Mliponywa.
Mliponywa, mliponywa, mliponywa. Yaani kabla hujaugua umeshaponywa. Oh my God. How you saying?
Amen.
Na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Mliponywa.
Na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Na kwa kupigwa kwake mliponywa.
You have to understand this application of the word of God. Na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Ponywa.
Yaani Yesu kabla hujaugua ulishapona. Yaani wewe unapotokea hapo ukimwambia Mungu anaumwa na kushangaa kwa sababu kwa kupigwa kwako uliponywa. Praise God. Kwa devil, Ibilisi hapaswi kuambia unaumwa. Unapaswa kumwambia kwa kupigwa kwake niliponywa toka miaka 2000 iliyopita. Mungu alijua utaumwa macho. Praise God. Alijua kuna ugonjwa wa kisukari na pressure. Alisema kwa kupigwa, my God, karabasai. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa akija ugonjwa, listen, wewe ugonjwa hauwezi kuingia ndani yangu kwa sababu kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. I'm healed now. Kwa kupigwa kwake mliponywa.
Ponywa.
Praise God.
Amen.
Mwambie mwanzo, kwa kupigwa kwake niliponywa.
Kwa kupigwa kwake niliponywa.
Kwa utangazie ugonjwa hata mwaka kesho kutwa, miaka 20 ijayo, mwambie mimi nimeshaponywa. Kabla hujaja nimeshaponywa. Kabla hujatokea nimeshaponywa. Kama corona hujaja nishaponywa. Yaani nishaponywa sukari, pressure na magonjwa. Oh my God. Kwa kupigwa kwake ni tuliponywa. Are you listening? Are you listening? Kwa kupigwa kwako watoto wako waliponywa. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu. Kwa kupigwa kwako niliponywa.
Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako niliponywa.
Toka zamani nilishapona.
Toka zamani nishapona, nishapona.
Nilishapona. Kwa hiyo sukari haistahili kukaa ndani yangu.
Sukari haustahili kukaa ndani yangu.
Pressure haistahili kukaa ndani yangu.
Pressure haustahili kukaa ndani yangu.
Kwa kupigwa kwake niliponywa.
Kwa kupigwa kwake niliponywa.
Are you listening?
Amen.
Kwa kupigwa kwake niliponywa.
Niliponywa.
Kwa kupigwa kwake niliponywa.
Niliponywa.
Kupigwa kwake niliponywa.
Niliponywa.
Niliponywa. Niliponywa. Niliponywa. Praise God.
Amen.
Praise God. The language of the heaven. Listen, naelekea mahali panatisha sana. Praise God. Kitabu kile cha Luka. Luka sura ya 4.
38.
Yes.
Akatoka akaingia sinagogi. Akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni.
Yes.
Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali.
Alikuwa afanyaje?
Ameshikwa na homa kali.
Alikuwa afanyaje?
Ameshikwa na homa kali. Wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye akaikemea ile homa ikamwacha. Mara hiyo akaondoka akawatumikia.
Akafanyaje? Akafanyaje?
Akaikemea ile homa.
Akafanyaje kwanza?
Akasimama karibu naye.
Akasimama karibu naye.
Akaikemea ile homa ikamwacha.
Akaikemea hiyo homa ikamwacha.
Mara hiyo akaondoka akawatumikia.
Baada hiyo akaondoka akawatumikia.
Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake.
Ndio.
Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya.
Sasa kipindi kile alikuwa anaenda anakemea nini? Pepo, anakemea homa, anaweka mikono kwa nini? Kwa wagonjwa. Amen. Kipindi kile alikuwa hajapigwa. Are you listening? That's why alikuwa anawakemea homa, anaweka mikono kwa nini? Kwa wagonjwa. Ilibidi aweke mkono kwa wagonjwa, wagonjwa wapone. Akemee pepo limtoke. Sasa hivi akemee pepo. Sasa amepigwa. Oh my kaladisha mayan. You have to understand. Sasa hivi amepigwa. Baada ya kupigwa, baada ya kupigwa, baada ya kupigwa, baada ya nini? Ya kupigwa. Hiyo kupigwa ni zaidi ya kuweka mkono, ni zaidi ya kukemea pepo. Kwa kupigwa kwake kila mtu amwaminie amepona.
Amen.
So don't wait Jesus. Usubiri Yesu aje mpaka nyumbani kwako ili awekee mkono. Yesu niwekee mkono, afanye biashara hiyo. Yesu naomba niwekee mkono, afanye biashara hiyo. Yesu kemea ugonjwa, afanye biashara hiyo. Unamwambia Yesu, nina sukari, kwa kupigwa kwako nimepona. How you listening? Don't call Jesus to lay hands onto you. Usimwite Yesu aweke mkono juu yako. No, hata kaja aweke mkono juu yako. Hata kaja nyumbani kwako akemee homa, hata kaja akemee sukari, anataka umwambie kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Praise God.
Amen.
Kwa kupigwa kwake tuliponywa.
Mbona?
The language of the heaven. Bwana apewe sifa.
Amen.
Now go Romans chapter 4.
Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao.
Ndio.
Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Amen. Praise God.
Amen.
Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako niliponywa katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako niliponywa, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
Romans chapter 4.
Warumi sura ya 4 mstari wa 15.
Anza pale.
Biblia inasema, kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwa sheria hapana kosa.
Ndio.
Kwa hiyo alitoka katika imani, kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahim aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa,
Rudia tena kama ilivyoandikwa. Kila mtu simama. 17. Everybody stand up. I want you to understand the language of the heaven.
mstari wa 17, kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa,
nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi.
nimekuweka kuwa baba. Listen, Mungu anamweka Ibrahim kuwa baba wa mataifa mengi. Wakati huo Ibrahim ana mtoto hata mmoja. Ana mtoto hata, ila anaambiwa wewe nimekuweka kuwa baba wa mataifa.
Moja. Mengi.
How can you be the father of nations without a child? Amen.
Amen.
Nimekuweka kuwa baba mataifa mengi.
Mengi. Mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu,
Mbele yake yeye aliyemwamini. Yaani Mungu mwenye kuwawisha wafu. Huyo Mungu ana mwenye kuwawisha nini? Wafu.
wafu,
Anamwambia Ibrahim, nimekuweka kuwa baba mataifa mengi. Yeye Mungu mwenye kuwaisha wafu.
wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Have a seat. Yeye ayatajayo mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa.
Amen.
The language of the heaven. Yeye ayatajayo mambo yasiyokuwako, yeye ayatajayo mambo yasiyokuwako, yeye ayatajayo mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa. Lugha ya mbinguni inayataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa. Anamwambia Ibrahim, Utazaa mtoto, utakuwa baba wa mataifa. Anamwambia mtu awe baba wa mataifa wakati ana mtoto hata mmoja. Lugha ya mbinguni uwe inataja mambo yasiyo kwako kana kwamba yamekuwa. Inakuambia utanunua V8 wakati unatembea kwa oh, makaladasha. The language of the heaven inayataja mambo yasiyo kwako kana kwamba yamekuwa. Inakuambia utajenga ghorofa wakati unapanga nyumba daiwa kodi. Inayataja mambo yasiyo kwako kana kwamba yamekuwa. I want you to understand the language of the heaven. Praise God. Praise God. Ayatajayo mambo yasiyo kwako kana kwamba yamekuwa. Ayatajayo mambo yasiyo kwako kana kwamba yamekuwa. Hauna hata shilingi 10,000 mfukoni, anakuambia you are a billionaire. Oh my God. Praise God.
Amen.
Ayatajayo mambo yasiyo kwako kana kwamba yamekuwa.
Kuwa
Anakuambia utaenda China wakati unauza matembele, unauza matembele na mandazi, anakuambia utaenda China, utafanya biashara magari. Amen. Anayataja mambo yasiyokuwa. Sijui naongea kama kuna mtu ananielewa hapa. Anasema enyi wagonjwa semeni.
tumepona.
Yani unakohoa, oh my God, una sukari, unatetemeka, unasema nimepona, hey, nimepona. Unayataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa. Oh makaladash.
Amen. Amen.
Hauna fedha, hauna gari, hauna nyumba, hauna chochote. Unawaambia unaona gari langu pale, unaona V8 yangu pale, Mercedes Benz pale, unaona biashara zangu pale, unaona safari yangu pale. Oh my God, unaona bilioni zangu pale. Unayataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa. Oh makaladesha. Praise God.
Amen.
Ukiweza kuyataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa, now you understand the language of the heaven. If you can mention the things invisible like it's visible, now you know the language of the heaven. Anamwambia Ibrahim, wewe ni baba wa nini? Wa mataifa.
Mataifa
Ana mtoto hata mmoja. Je, Ibrahim ni baba wa mataifa au si kweli? Kweli si kweli?
kweli
Kipindi kile Ibrahim alikuwa haelewi pengine. Bwana apewe sifa. Ayatajayo mambo yasiyokuwako kana kwamba, anasema enyi wagonjwa semeni, enyi wenye njaa.
yamekuwa. Tumepona. Semeni tumeshiba.
Yeye wakati una njaa unasema mimi nimeshiba na chakula cha kutosha. Unayataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yapo. Mgeuke jirani yako. Hivyo muone mume wangu wewe? Auone gari langu lile zuri? Auone biashara yangu kubwa? Auone watoto wangu wakubwa? Auone biashara yangu? Auone cheo changu? Anayataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa. Oh my God. Ukiweza kuyataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa, wewe na Mungu mnawasiliana, unaijua lugha ya mbinguni. Oh my God. Ayataja, oh my God. Unamwambia mwenzako sitakufa nitaishi, sitakufa nitaishi, sitakufa nitaishi. Na hapo kwa kitandani unaumwa, unasema sifi naishi.
Oh yes.
Unayataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa. Oh paladasha mayata. Bwana apewe sifa. Kuna mahali aliwaambia, ninyi mnasema bado miezi michache kwenda kuvuna. Akamwambia fungua macho yenu, tazameni, mavuno ni mengi, watendakazi ni peleka sasa hivi wavunaji, peleka wavunaji sasa hivi. Wakati unasubiri miezi minne, yeye anakuambia ni nao nao. Anayataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa. Wewe fikiri wamelala wanavua samaki usiku kucha, hawajaona nini? Anawaambia samaki wapo, weka nyavu. Amen. Wasema mzee, sikia, sisi hatujaona. Akasema subiri. Anayataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa. They don't understand this. I think you don't understand. Ana samaki wawili na mikate mingapi? Watu 5,000. Anawaambia wakati chini watashiba, wakati chini. Waambie wakae chini. Waambie wasema hivi, wewe Yesu, hao wanawakatisha chini watakula nini? Anawaambia watashiba na chakula kitabaki. Bwana apewe sifa. Anayataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa. Inua mkono wako juu, Bwana Yesu. Ayatajayo mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa.
Ayatajaye mambo yasiyokuwako kana kwamba amekuwa.
Ayatajayo mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa.
Ayatajaye mambo yasiyokuwako kana kwamba amekuwa.
Mwendee jirani yako mwambie sikia, sikia, sikia. Na yataja haya mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa. Mtajie maapartment yako, mtajie hoteli yako, mtajie ofisi yako, mtajie biashara zako, mtajie uzao wako, mtajie ndoa, mtajie safari zako, mtajie bilioni utakazozimiliki. Yataja yasiyokuwako, taja heshima yako, taja kazi yako, yataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa. Haya. Hey.
Yeye ayatajayo mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yasiyokuwako, ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyokuwako, kuwa na uhakika wa mambo yasiyokuwako, ayatajayo mambo yasiyokuwako kana kwamba. Oh, maladasha payanta.